Ili kupata taarifa zetu kwa wakati wote kupitia Elikunda TV, fanya kubofya kengele, taarifa mbalimbali zikufikie popote pale ulipo. Lionel Messi amekubali kandarasi ya miaka 2 kujiunga na klabu ya PSG baada ya kuondoka Barcelona. Lionel Messi ametambulishwa rasmi kuwa mchezaji wa PSG na kukabidhiwa jezi namba 30. Kwa mujibu wa Sky Sports, wameripoti kwamba sasa ni rasmi makubaliano haya ya PSG na Messi yamekamilika baada ya kuwasili mjini Paris nchini Ufaransa kukamilisha uhamisho huo. Mitandao mbalimbali imesema Messi atakuwa akilipwa euro milioni 35 kwa mwaka, ikiwa ni sawa na shilingi bilioni 95.1 fedha za Kitanzania. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 34 ambaye pia ni nahodha wa timu ya taifa ya Argentina aliondoka Barcelona, klabu pekee ambayo amechezea, baada ya kushindwa kumpatia kandarasi mpya kutokana na masharti ya fair play ya ligi ya La Liga. Neymar hapo mwanzo alimpa ofa ya kuchukua jezi nambari 10, lakini Messi amekataa na kuchukua jezi nambari 30 aliyoivaa kwa mara ya kwanza kabisa kwenye klabu ya Barcelona. PSG italazimika kuuza hadi wachezaji 10 wa kikosi cha kwanza ili kuwasawazisha mahesabu yao baada ya kumsajili Lionel Messi mwenye umri wa miaka 34. Kiungo wa Senegal Idrissa Gueye mwenye umri wa miaka 31, kiungo wa Uhispania Ander Herrera mwenye umri wa miaka 31 na mshambuliaji wa zamani wa Argentina Mauro Icardi ni miongoni mwa wale ambao wanaweza wakauzwa. Na Manchester City wanapanga kufungua mazungumzo mapya na kipa Brazil Anderson mwenye umri wa miaka 27 na kiungo wa England Phil Foden juu ya kandarasi mpya huko Etihad. Hizi ni taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini kubwa ni kuhusu Lionel Messi kusaini mkataba wake ama kandarasi yake ya miaka 2 ndani ya klabu ya PSG. Mapokezi makubwa na yenye idadi kubwa ya watu yalikuwa hapo jana kule Paris nchini Ufaransa, yakimpokea mchezaji huyu ambaye amekuwa ni mchezaji imara na maarufu, lakini pia mchezaji ambaye ameonyesha kipaji cha namna ya kipekee katika michezo na katika kipindi chote ambacho amekuwa akicheza katika soka. Sasa changamoto mpya ndani ya PSG. Je, Lionel Messi ataonyesha uimara au ubora wake tena akiwa nje ya klabu ya Barcelona? Hii ni Elikunda TV.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.